Sikiza mwanangu, wamekutolea posa, inafaa uolewe.
Baba, mbona unapokea pesa kutoka kwa mwanaume ambaye sijaridhika naye?
Mwanangu, kwa sababu umeshindwa kuniletea mwanaume ambaye atakuoa, basi sina budi ninakuletea mwanaume ambaye atakuoa.
Hapana baba, mi nina mwanaume ambaye ninampenda na tunajiandaa tukuje wiki ijayo ndio ajitambulishe.
No, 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 hapana. Wacha kwanza nikuje kijiji huko mjini nihakikishe ni mwanaume ambaye anakufaa ama si mwanaume ambaye atakuja kutuaibisha kijijini. Unanisikia mwanangu?
Hapana bro, kwani ni nini ndio unatuaibisha hivi?
Mzee, mzee tulia. Haya maneno tunaweza ongea mzee.
Tuongee nini?
Tulia, haya tunaweza ongea.
Umemharibia maisha. Una expect ako na vision ngapi umevunja?
Na kama sio hivyo mzee, yeye naye angepatikana aje kama ingekuwa hivyo?
Sikiza, nikwambie. Huyu ni mwanafunzi na anastahili kusoma apate elimu bora. Alafu
Hata mama yake si alikuwa mwanafunzi?
sawa. Twende,
Ngoja mzee, ngoja mzee,
Ngoja babangu,
harakisha, harakisha.
ngoja mzee, wacha
kwanza tueleze
Wewe,
tumalize.
kwanza.
nitawafunga nyinyi wote.
Tufunge basi, lakini ngoja, huenda ni shida yako ninakwanga gani?
Ngoja mzee, wacha tuyamalize.
Mama alikukataza, ndio sasa tunaishi maisha ya shida.
Ni Ramli Mukhwana, karibu katika kipindi cha Kachuta TV. Tunakuenzi popote ulipo, yani the home of drama. Usisahau kusubscribe ili kupata video zetu kwa wakati. Ukiweka subscription, pindi tu tuna upload video zetu unapata kwa wakati. Kachuta TV, tunakuenzi popote ulipo. Swadakta.
Welcome to Kachuta TV.